Yes, baada ya ligi kusimama kidogo kwa muda ambapo Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans kuwa katika majukumu ya kitaifa, nikizungumzia kwenda kucheza nje Tanzania, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans ambapo wenyewe binafsi wamechezea pale katika uwanja wa Kigali Pele Stadium uliopo pale nchini Rwanda, ambapo walikaribishwa na El Merrikh nchini Sudan, ambapo ilikuwa ni El Merrikh dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Simba Sports Club wenyewe walikaribishwa nchini Zambia, ambapo Power Dynamos walimkaribisha Simba Sports Club. Leo nikwambia kwamba wamefanya press conference ambapo kocha Miguel Gamondi amezungumza mengi sana katika hatua ya hapa na pale kuelekea katika mchezo wao kesho ambao utafanyika tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tutakupa pale kukupa matangazo ya moja kwa moja ambacho kita happen, tutakusogezea kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Cha kukumbusha zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Mambo vipi muda wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, nikukumbusha kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania utuambie unatutazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie bana tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bana, tuambie unatutazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. Jana tulifanya press conference na afisa habari wa klabu mabingwa wa kihistoria. Ngoja kwanza nikusikilizisha ambacho alichoongea. Niongea hapa, amesema meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amewataka wananchi na mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo FC ambao utapigwa Jumatano Septemba 20 katika uwanja wa Azam Complex mitaa ya saa 1 kamili usiku. Akizungumza jana katika mkutano mkuu wa mkutano wa na wanahabari mapema, Kamwe alitangaza kuwa mchezo huo watatumia kuwaenzi mashabiki waliosafiri kwa wingi kwenda Rwanda kuishangilia Yanga kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Merrikh ambao Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kamwe alitangaza viingilio vya mchezo huo ambapo VIP A ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Na nukuu kilichozungumziwa, Yanga imekuwa klabu ya kwanza barani Afrika kusafiri na mashabiki wengi katika mechi ya ugenini na kujaza uwanja. Hili ni jambo ambalo lililotupa heshima kubwa Afrika nzima, na hivyo tumeufanya mchezo dhidi ya Namungo FC kuwa maalumu kwa ajili ya mashabiki waliosafiri Rwanda. Tumeandaa utaratibu siku ya Jumatano ambapo itapofika dakika 12 mashabiki wote watasimama na kupiga makofi kwa dakika moja, ikiwa ni ishara ya kuwapongeza wote waliosafiri na timu Rwanda. Na nukuu kilichozungumziwa. Uongozi pia umeandaa surprise kwenye dakika 12 ambayo itaonekana uwanjani na Azam TV kwa wale ambao watakuwa uwanjani. Tunaomba hata wale ambao watakuwa nyumbani au katika vibanda umiza wasimame kwenye dakika 12 kuwapa maua yao wale waliosafiri Rwanda, alisema Ali Shabani Kamwe. Sasa hiyo ni kuhusu mechi ambayo itafanyika kesho Rwanda. Itafanyika kesho katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, kwa matajiri wa Azam. Tunafahamu Dar es Salaam Young Africans inafanya vizuri katika hatua ya hapa na pale, na mengi ambao wameyafanya hayamithiliki, yamekuwa ni very best kabisa kuelekea katika mechi ya kesho, na mengi yatakuwa ni yako fresh kabisa, na tutashuhudia mtanange upoje, na nitakusogezea taarifa zote ambazo zitakuwa zina trendi katika mitandao ya kijamii na kuhusu kile ambacho kime happen this time around. By the way, Kocha Gamondi ametujuza kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo, ambapo Stephane Aziz Ki huenda akakosekana katika mchezo huo na Clementmzize watakosekana katika mchezo huo ambao utafanyika siku ya kesho kutokana na majeraha ambayo wameyapata katika mchezo huo, na hii ni mara baada ya leo hii kufanya press yao conference ambapo ilifanyika pale nikizungumzia pale NBC makao makuu yaliyopo Posta jijini Dar es Salaam Tanzania. Wanasema kwamba mabingwa wamerudi kileleni. Hii ni according to msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kutokana na kile ambacho binafsi amekiamini katika mwaka huu 2023 2024. By the way, na ndivyo ambavyo amezungumza leo, na amesema kwamba mchezo utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka ambao utawakutanisha wababe wawili, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans anapatikana hapa Dar es Salaam Tanzania, wakimkaribisha Namungo FC ambao anapatikana kule mitaa ya Lindi katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania. Nikizungumzia ligi kuu bara hapa Tanzania itafanyika siku ya kesho saa 1 kamili, ambapo Dar es Salaam Young Africans atamkaribisha Namungo FC. Kocha Gamondi anajivunia wachezaji wake, weledi ambao wamefanya umethiliki, lakini pia tutakupa full update ambayo itaelekea kesho, na tutatia timu mapema kabisa kukupa kile ambacho kita trendi sana katika mitandao ya kijamii kwa siku ya kesho, na timu nzima ya Rich tutatia timu kuhakikisha kwamba tunakupa full update ambayo ita happen this time around, and then tutakuwa shwari kabisa tukisikilizia kile ambacho kimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa kile ambacho kita happen, basi tutakusogezea kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa mimi naitwa Presenter Lichi, subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Na tumetoa fursa kwa Mtanzania, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie bana mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani. Na sisi pia tuketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.